Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho YouTube, jina la channel yangu ya YouTube ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele, ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabaki jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Sasa leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema kwamba unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe. Roho Mtakatifu mhudumu wa kweli akakuhudumie sasa katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Haijalishi umetoka wapi, haijalishi maisha yako ya zamani yalikuwa namna gani namna gani, haijalishi mwaka juzi uliishi maisha ya namna gani, haijalishi biashara yako jana ilikuwa namna gani namna gani, haijalishi maisha yako ya zamani, historia ya zamani ilikuwa ya namna gani. Kumbuka tunajifunza kwamba unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Kuna watu wengi ambao wameshindwa kusonga mbele kwa sababu ya historia yao ya nyuma. Kuna watu wengi wameshindwa kupiga hatua kwa sababu ya mambo ya nyuma, kwa sababu ya mambo ya nyuma ambayo hakuenda vile walivyokuwa wanatarajia. Kuna watu wengi ambao wameshindwa kupiga hatua hata za kiroho kwa sababu ya mambo yaliyotokea siku za nyuma, au kwa sababu wakati mwingine ya maisha fulani walioishi siku za nyuma. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Ndicho kichwa cha ujumbe ambao tunakwenda kujifunza leo. Kuna watu wengi wakati mwingine waliishi maisha rafu, waliishi maisha ambayo hayafai na wameshindwa kujisamehe, na kwa sababu hiyo wanashindwa kupiga hatua. Na Mungu amesema yeye Mungu ni mwaminifu, tukiungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu, atatuosha na udhalimu wetu wote. Kuna watu ambao wameshindwa hata kujisamehe. Kumbuka, haijalishi kwamba maisha yako ya nyuma yalikuwa namna gani. Kumbuka kwamba haijalishi kwamba historia yako ya nyuma ilikuwa ya namna gani. Mungu wakati wote ule yupo tayari kufungua kurasa mpya ya maisha yako. Mungu wakati wote yupo tayari kufungua historia mpya ya maisha yako, ya maisha yako. Tunaposoma kwenye Wafilipi 3:13, tunaangalia jinsi ambavyo Paulo anaandika waraka huu. Anasema, ndugu zangu, anasema ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu. Ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Kwa Paulo mtume Paulo anaandika waraka huu. Anaandika kwa Filipi, anasema ndugu zangu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika. Sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu. Sasa anaposema natenda neno moja tu, ni vema tukaangalia hilo neno moja analotenda ni neno gani? Hilo neno moja tu, neno moja tu. Na anaposema neno moja tu, maana hilo neno analolifanya ni la muhimu. Kwa najiuliza kwamba anaposema natenda neno moja tu, nataka kujua kwamba hilo neno moja analolitenda ni neno gani hilo. Anasema natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Tunajua historia ya Paulo ambaye awali alikuwa anaitwa Sauli, jinsi ambavyo alivyolitesa kanisa, jinsi ambavyo alifurahia wafuasi wa Yesu walipokuwa na uwao, na hata Stefano alipokuwa na uwao Petro, Paulo alikuwepo na alifurahia hicho kilichokuwa kinafanyika. Alifurahia hicho kilichokuwa kinafanyika. Na wakati akiendeleza mchakato wako wa kuhakikisha kwamba anawaangamiza wote waliokuwa nalitiaji, wote wafuasi wa Yesu, anapoelekea Damascus, na ndipo alipokutana na Yesu. Ndipo alipokutana na Yesu. Sasa hayo yote anasema kwamba hayo yote mimi siangalii. Hayo yote mimi siangalii. Ninachojua kwamba nilipompokea Yesu, Yesu alifungua kurasa mpya ya maisha yangu. Alifungua historia mpya ya maisha yangu. Na ndivyo inavyokuwa kwetu sisi. Tunapokuja kwa Mungu, Mungu anasahau ya mambo ya zamani na anafungua ukurasa mpya wa maisha yetu. Kwa anasema mimi Paulo sijidhani, mimi mtume Paulo sijidhani kwamba nimekwisha kufika. Sijidhani kwamba nimekwisha kushika. Sijidhani kwamba nimekwisha kushika. Ila Natenda neno moja tu. Neno gani hilo? Neno gani hilo moja ambalo Paulo alikuwa anatenda? Neno moja tu. Neno moja tu. Hili ndio ambalo Paulo anasema ninatenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Sahau yaliyo nyuma katika jina la Yesu. Mungu yuko tayari kufungua ukurasa mpya wa maisha yako. Mungu yuko tayari kufungua historia ya mpya ya maisha yako. Haijalishi ulijichafua namna gani, haijalishi ulifanya maovu gani, haijalishi ulifanya dhambi gani. Unapokuja mbele za Mungu, unapokuja mbele za Mungu na kumwambia Mungu ninatubu, Mungu ninatubu, nimekufanya uovu mwingi, nimekufanya makosa mengi, ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe. Mungu kwetu ni mwaminifu. Anasema tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu, atatuosha na kutuosha na kutufuta maovu yetu yote. Tunapomwendea Mungu, Mungu ni mwaminifu. Wakati wowote ule tunapotambua kwamba tulikuwa tunapotea, tunapotambua kwamba tulikuwa tumekengeuka na kumwendea Mungu, Mungu anafungua ukurasa mpya maisha yako. Haijalishi ulifanya uovu wa namna gani. Haijalishi ulifanya uovu wa namna gani. Yamkini ulitoa mimba nyingi, ulitoa mimba nyingi, na sasa unajutia ndani ya moyo wako. Unapoomba toba na rehema mbele za Mungu, Mungu anakusamehe. Mungu anakusamehe, anafuta ya kale yote na anakufanya kuwa mpya. Anafuta historia yako ya zamani, anafuta historia yako ya zamani na anafungua historia mpya. Anafuta ukurasa wa zamani na kufungua ukurasa mpya. Lakini uwe tayari na uwe kujisamehe. Kuomba toba mbele za Mungu alafu ukaendelea kufikiri kwamba hujasamehewa, kuendelea kujutia yale uliyofanya zamani, nayo ni dhambi pia. Nayo ni dhambi pia. Tunapoenda mbele za Mungu na kuomba toba na rehema, tunapotambua makosa yetu na kwenda mbele za Mungu na kuomba toba na rehema, kumwambia Mungu tunaomba tu rehema, tumekufanya uovu mwingi, tuamini kwamba tumesamehewa, tuamini kwamba maovu yetu, makosa yetu yamefutwa, tuamini kwamba tumekwisha kutakaswa, tuamini kwamba tumekwisha kuoshwa, alafu songa mbele kama vile hakuna kitu ambacho uliwahi fanya. Maana Biblia inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Na tazama yamekuwa mapya. Haijalishi ulifanya kosa gani, haijalishi ulifanya dhambi gani, Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Wakati wowote ule tunapotambua kwamba tulikuwa tunapotea na kuamua kutubu na kuamua kugeuka, Mungu anafungua kurasa mpya maisha yetu. Mungu anafungua historia mpya ya maisha yetu. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Haijalishi ulitoka wapi, maisha yako ya zamani huko yalikuwa namna gani namna gani, mwenendo wako wa zamani ulikuwa wa namna gani namna gani. Tunapoamua kutengeneza na Mungu, Mungu anafungua kurasa mpya na kuendelea kufungua kurasa mpya na kutazama kwa namna nyingine ya tofauti. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Haijalishi maisha yako ya nyuma yalikuwa namna gani namna gani. Tengeneza na Mungu, songa mbele. Tubu, songa mbele. Omba rehema, songa mbele. Mungu wakati wote yuko tayari kufungua kurasa mpya, kurasa mpya, kurasa mpya wa maisha yako. Kwa Paulo anasema kwamba ninatenda, anasema jamani, mimi sijidhani kwamba nimekwisha fika, ila natenda neno moja tu. Ninatenda neno moja tu. Neno gani hilo? Neno gani hilo ambalo Paulo alikuwa analitenda? Neno gani hilo moja ambalo Paulo alikuwa analitenda? Anasema ninatenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Chuchumilia yaliyo mbele katika jina la Yesu. Angalia mbele yako katika jina la Yesu. Usikwamishwe na mambo yaliyotokea zamani. Usirudishwe nyuma na historia ya zamani. Usirudishwe nyuma na mambo ya zamani ambayo yakwenda vizuri. Angalia mbele. Angalia mbele. Mbele yako ni muhimu zaidi kuliko nyuma yako. Mambo yale ambayo yakwenda sawa jinsi ulivyokuwa, hauna uwezo wa kubadilisha. Lakini mbele yako una uwezo wa kubadilisha. Kesho yako unaweza kuibadilisha. Kesho yako unaweza kuibadilisha. Jana yako hauna uwezo wa kuibadilisha. Hayo yamekwisha tokea. Hakuna chochote ambacho unaweza kufanya kubadilisha. Lakini mbele yako unakokwenda unaweza kubadilisha. Kwa kesho yako unaweza kuibadilisha. Lakini jana yako huwezi kuibadilisha. Hiyo jana ilikwisha pita, huwezi kuibadilisha. Lakini kesho yako unaweza kuibadilisha. Kesho yako unaweza kuibadilisha. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Tunaposoma kwenye Isaya 43 kuanzia mstari wa 18 mpaka 19, anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani. Usitafakari mambo ya zamani katika jina la Yesu.
Usitafakari dhambi za zamani katika jina la Yesu. Anasema 19, anasema tazama nitatenda jambo jipya. Mungu wakati wote yuko tayari kutenda jambo jipya, lakini lazima tuache kutafakari mambo ya zamani. Lazima tuyasahau yaliyo nyuma na tuangalie yaliyo mbele. Haijalishi historia yako ya nyuma ilikuwa namna gani, haijalishi maisha yako ya nyuma yalikuwa namna gani. Unachotakiwa kujua ni kwamba unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka, kuliko ulikotoka. Mungu yuko tayari kufungua historia mpya ya maisha yako wakati wote unapomrudia. Unapomrudia. Mwana mpotevu ni kweli alijichafua, alifanya zina nyingi, alifanya uovu mwingi, lakini baadaye akakumbuka. Baadaye akakumbuka kwa nini nateseka. Akakumbuka kwa nini nateseka wakati nyumbani kwa baba yangu watumwa wanakula na kusaza. Kwa nini nitateseka? Kwa nini nateseka? Tangu ulipotambua kwamba ulikuwa unapotea, tangu ulipotambua kwamba ulikuwa unakengeuka, ulikokuwa unakwenda sio kuzuri, na ukaomba toba mbele za Mungu, Mungu alikwisha kusamehe, Mungu alikwisha kurehemu, Mungu alikwisha kusamehe na wala hakumbuki tena makosa yako. Mungu alikwisha afuta, alikwisha kutenga na dhambi kama ilivyo mashariki na magharibi, na wala hakumbuki tena. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele, na wala usikwamishwe na mambo yaliyotokea zamani. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Kesho yako ni muhimu zaidi kuliko jana yako, kuliko jana yako. Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani. Acha kutafakari mambo ya zamani, acha kutafakari dhambi za zamani, acha kutafakari uovu wa zamani. Ulipotubu, ulipotengeneza na Mungu, Mungu alikwisha kusamehe, Mungu alikwisha kurehemu, na wala hakumbuki tena, na wala hakumbuki tena, na wala hakumbuki tena. Songa mbele, unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka, kuliko ulikotoka. Ulikotoka una uwezo wa kubadilisha, ulikotoka una uwezo wa kubadilisha, lakini unakokwenda una uwezo wa kubadilisha. Lakini unakokwenda una uwezo wa kubadilisha. Jana yako huna uwezo wa kuibadilisha, lakini kesho yako una uwezo wa kubadilisha. Ni kweli kwamba hukwenda vizuri mwaka jana, hukwenda vizuri, hukuishi vizuri siku ya nyuma, lakini sasa amua kuishi vizuri. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka, kuliko ulikotoka. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na neema ya kusahau yaliyopita na kuchuchumia yaliyo mbele na iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema ya kujisamehe na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Historia yako mbaya ninaifuta kwa damu ya Yesu. Kumbukumbu mbaya kwenye ufahamu wako ninazifuta kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, Mungu naumbe kitu kipya ndani yako. Mungu na atende jambo jipya ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Songa mbele na wala usitazame nyuma. Songa mbele. Unakokwenda ni muhimu zaidi kuliko ulikotoka. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho hayo. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Na kama ukiyaishi, maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Lakini pia kama unabarikiwa na mafundisho haya, unaweza ukashare, unaweza ukashirikisha watu wengine, lakini pia unaweza ukatoa comment na ukalike pia. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.